Mtazamaji, hali vipi? Natumai hali shwari. Leo tumefunga safari, tupo Kiambu, Ruiru. Hapa ni Kamakis na watu wengi wanajua maeneo haya kwa sababu ya nyama safi na mambo mengine mazuri mazuri aina hiyo. Lakini Shujaa wa Wiki leo tunazungumza na daktari wa masuala ya watoto na amefanya shughuli hizi kwa muda mrefu tu, lakini zaidi niliweza kupata nambari yake na tukazungumza naye baada ya mtu mmoja ambaye amekuwa akitibiwa na daktari huyu kuzungumzia ubora wake, jinsi ambavyo anashughulikia masuala ya watoto na kadhalika. Nikaona mbona jamani tusimhusishe katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Karibu mtazamaji, utakuwa unamfahamu zaidi daktari. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Ilivyo desturi, wapo nadhani kwamba wewe ni shujaa, unamjua mtu ambaye unadhani kwamba anatosha kuwa shujaa, basi wasiliana nami kupitia barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke ama tupate katika mitandao mbalimbali ya jamii KTN News na vile vile Dalmas Sakali. Karibu mtazamaji kokote kule uliko. Daktari anaitwa Daktari Ruth Wanjiru Kihara. Lakini hivi mbona niandikie mate na wino upo. Karibu sana daktari katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Labda kwa faida ya mtazamaji tuanze na utangulizi mfupi.
Kwa majina naitwa Dr. Ruth Kihara. Mimi ni daktari wa watoto. Nashughulika na watoto ambaye kuanzia kuzaliwa hadi miaka 18. Kando na hivyo pia mimi ni mwalimu wa shule ya University ya Mount Kenya University pale department ya pediatrics. Nafunza watoto kuwa madaktari.
Naam, asante daktari. Kila mtu ana story. In a nutshell, tueleze kidogo hatua kwa hatua imekuwaje, ikaje ikawa sasa ukafikia kiwango hiki cha kuwa daktari shupavu kiasi hiki?
So nikiwa msichana mdogo, nyumbani tuko wasichana wanne. Tumezaliwa tukiwa wasichana wanne, mimi ndio msichana wa kwanza. Lakini tungezaliwa tungekuwa watano leo hii. Ingawaje mmoja wetu mdogo aliaga. Na nilipouliza uliza kwa sababu baada ya hiyo niliona mama amekuwa na huzuni, haongei, hali. Baada ya huo mtoto kuaga, akaniambia kuwa alikuwa mgonjwa na hakuweza kufikia hospitali haraka, na pia alipofika hakupata mtu wa kumshughulikia haraka. Na ndani yangu nikasema nitasoma kwa bidii ili siku moja nitaweza kushughulikia watoto, nitaweza kuwa pahali ambapo naweza shughulikia watoto kwa haraka. So huo ndio ulikuwa msukumo mkubwa wa kuwa daktari, na particularly kuwa daktari wa watoto. Yes.
So you passionate sana na masuala ya watoto, si?
Sana. Sana watoto hunifurahisha. Hata nikiwa msichana mdogo ninakumbuka nilikuwa ninafunza Sunday school. Ukiwa msichana wa kwanza nyumbani, wewe ndio unashughulika na wasichana watoto wengine. Nikiwa na watoto nasikia niko comfortable kabisa. So ni jambo ambalo liko ndani yangu. Ukinieka na watoto kuwashughulikia niko comfortable kabisa.
Tueleze kidogo ni platforms gani ama ni kupitia kwa mikondo gani unahusika na watoto, ni kwa platforms gani? Labda utueleze iwapo na hospitali. Of course tupo katika kituo hiki, labda kwa faida ya mtazamaji tueleze kidogo ni platforms gani ambazo unazitumia kuhakikisha kwamba unafanya mambo ambayo unapenda kufanya masuala ya watoto.
Kuna platform kadhaa, haswa ile ambayo nafurahia sana ni ile ya kuwa mwalimu. Sababu ukiwa mwalimu, ukisaidia mtoto mwingine kuwa mwalimu, unahakikisha kuwa huyo mtoto akienda kaunti A ama kaunti B hakutakosa daktari wa watoto katika hiyo area. So hiyo kuweza kupass knowledge, I feel very privileged to do that because it helps in reaching many more children that I myself might not be able to reach. Yes.
Tuzungumzie safari ya hapa Malaika Pediatrics.
Najua kipindi sio cha masuala ya biashara vile, lakini labda wazo hili likujaje ikawa kwamba ukaona uanzishe kituo ama hospitali kama hii ya kushughulikia masuala ya watoto?
Safari imekuwa refu, nimekuwa katika private practice kwa muda mrefu. Nilianza 2016, hiyo ni miaka 8 iliyopita. Tulikuwa jengo lingine pale Ruiru Town, lakini tulikuwa a combined practice. Tulikuwa na gynecologist, physician na sasa mimi. Lakini nikawaza siku moja nikasema hapana, nataka maeneo ambayo nitaweza kushughulikia watoto wakiwa watoto peke yao, na si kuwashughulikia tu kwa njia ya kuwatibu, pia waweze kukuwa na nafasi ya kucheza, wakuwe na nafasi ya kuweza kupata other therapies, speech, occupational, such that it's wholesome 360 care for a child from birth to mpaka 17 years. Kwa sababu unakuta wale watoto especially wakibalehe, hawa watoto hawajui waende wapi, hawajui waende kwa daktari wa watoto ama kwa daktari wa watu wazima. So tukasema tuta come up na kitu ambacho tutaweza kushughulikia watoto wote ili wasipotee. Yes. Huyu mtoto teenager akiingia hapa anakuwa comfortable. Mtoto mdogo akiingia hapa anakuwa comfortable.
How is it dealing with kids?
Mzuri sana. Mzuri sana, na inakusaidia pia wewe kujua kulea wako. Kwa sababu unapatana watoto wa aina kwa njia wa aina yote. Watoto ambao wako na shida na ambao hawana shida. So pia inakusaidia kujua jinsi ya kuhusu kudeal na watoto wako. Yes.
Zaidi ya hapa na masuala ya matibabu, umetaja therapy na kadhalika, what else do you do?
Kati ya mambo ambayo tunafanya, particularly personally, is health talks, especially kanisani. Tunapatana pale na young mothers ambao maybe 1 or 2, 3 things ni challenging. So in that Sunday school setup, as much as umeenda kanisani ili uhudumiwe, huwa ninachagua kuketi nyuma na kuelezea wamama topics kadhaa kadhaa kuhusu malezi. So hiyo ni njia moja. Njia nyingine huwa kuna shule ambayo tumepartner naye ili tunaweza kwenda pale na tunasaidia watoto ambao wako na ulemavu, especially autism na condition nyingine inaitwa ADHD. Those are children who require extra care, and tumeunda group ambaye tuna communicate na wazazi ambao wako na watoto wako na shida kama hiyo. So tunawapea maelezi jinsi ya kulisha, jinsi ya kuwasaidia kwa njia ipasayo. Kando na hayo, pia juzi tulikuwa na platform ambayo tuliweza kupeana vaccines kwa watoto kwa bei iliyo chini, vaccine ya homa, flu, influenza vaccine. So hizo ni platforms ambayo tunatumia ili kuweza kufikia community bila kuhitaji malipo ya juu ama hata malipo at all. Hapa tuna provide outpatient care for the child. My wish and my hope is to eventually have an inpatient facility ambapo mtoto anaweza onekana akiwa na shida ambayo haiwezi tatulika pahali in an outpatient setup. So anaingia kule kwenye ward, anaweza hudumiwa kule wakiwa watoto peke yake. Na pia upasuaji, surgery za watoto zinaweza fanywa kule, na in an environment where the children feel ni wao, hakuna mtu mwingine. Yes.
Linganisha kidogo malezi ya sasa na malezi ya zama zile, ukilinganisha wazazi wetu wa zama zile na wazazi wa sasa, kwa kiasi gani mambo yamebadilika?
I would say the impact is big because kuna magonjwa ambayo si lazima yatibiwe, lakini ukipatia mama information jinsi ya kulea mtoto, huyo mtoto anakuwa akiwa mtoto ambaye ako na afya, jinsi ya kunyonyesha, jinsi ya kupeana vaccines in good time, jinsi ya lishe bora, Hayo ni mambo ambayo ukifunza mama kutoka akiwa na mtoto mchanga, ni mambo ambayo anaweza zuia huyo mtoto kuwa mgonjwa na anakuwa akiwa na afya njema. For the bigger children, as I said, we have a package for them, for the teens. Na wanakuwa na mambo mengi, wanakuwa na shida mingi, from peer pressure, mental health issues, self-identity is becoming a crisis right now, bullying and all that. So we have a package that caters for that, and I think inasaidia sana ili our teenagers find a safe space where they can actually come and express their issues, and we are able to intervene early and in good time.
Umemtaja Mungu mara nyingi katika kipindi hiki, inaonyesha kwamba sehemu kubwa ya ufanisi wako you attribute it to God, sio?
To be honest, without God, this would have been impossible. God is the author and the finisher of everything. And God has had a very big place in my journey. And I am a believer in Christ. I fellowship at Mamlaka Hill Chapel, and that's where we are impacting lives and the community.
Unadhani kwamba wakati wewe unaketi hapo unapoketi, which is the ideal environment that you wish to see kids growing in? Ni mazingira ama ni hali aina gani ambazo ni tamanio lako kwamba uweze kumwona mtoto Mkenya akikulia katika mazingira hayo?
Malezi ambayo mtoto anahitaji, na hata mimi ningetamani sana kupea watoto wangu, ni malezi ambayo wazazi wako, na si kuwa present tu, you're physically present, you're intentionally present, emotionally and physically if possible. And that kind of parenting is really what is lacking right now.
Umekuwepo kwa zaidi ya miaka, umetaja miaka takriban 8, na najua kuna baadhi ya watoto ambao labda walianza nao wewe umewaona wakiwa miaka 7, miaka 8 na kadhalika. How does it feel?
Vizuri sana. Kuna watoto ambao tulianza na wao, wamekuwa watu wazima sasa, wengine wako colleges, unawapick wakiwa watu wakubwa, ama familia. Unajua pediatrician ana take care of the family, sio mtoto tu. Unakuta kuna first born, kuna second born, kuna. So unakuta yule mkubwa sasa ameingia college, huyu mdogo wako sasa wanakuletea yule mdogo. So unakuta at times unaona watu wote, hata si watoto, mpaka wazazi. Many a times unakuta mama amekuja na baba na watoto, anataka uone kutoka baba mpaka mtoto mdogo.
Naomba utueleze kidogo ama utusimulie kidogo kuhusiana na wakati wako mgumu zaidi, your saddest moment katika shughuli hizi zako za kuhusika na masuala ya watoto.
When I lose a patient, that is my saddest moment. That happens a lot, especially ukiwa nursery, when you're dealing especially with preterm babies. And some of these babies are precious babies. The mother has lost several pregnancies before getting that one, and then the baby goes. But I think it's my saddest, saddest moment.
Kuna wakati hisia hukulemea?
Yes. And you even tell parents, please help me in praying, because we also pray. Please help me in praying. So you feel helpless. The parents are looking up to you and there's nothing you can do. It is a very helpless situation. It can get to you.
Wakati wako wa furaha zaidi, ya happiest moments?
Oh, when you discharge babies from nursery. I think those are my, I have a passion for babies who are small. When you have a mother who you have worked with from birth to now they are carrying their baby home, that's normally my happiest moment. Yes.
Tuzungumzie taaluma hii ya madaktari wa watoto. Umesema wewe ni mwalimu unafundisha madaktari wa kesho wa watoto.
Labda tueleze kidogo kuhusiana na unadhani kwamba ni taaluma ambayo inakumbatiwa ifaavyo ama kidogo bado kuna uhamasisho ambao unahitajika kufanywa?
No, it's growing, it's growing. Nilipoanzia tulikuwa kama wanafunzi wa 20 kwa class. Saa hizi unakuta mpaka you have 35 students in class. So ni taaluma ambayo ina grow na ni taaluma ambayo imekumbatiwa especially na madaktari wanawake. So ni taaluma ambayo inaendelea kukua na haijatosha bado, kwa sababu unakuta hawa ambao wanasomea kuwa daktari wa watoto bado wanakaa Nairobi. So unakuta kule mashinani kuna shida. So ningependelea at least kuwe na wengi ambao wanaweza enda kule mashinani.
Inamhitaji nini mtu ili kuwa daktari wa watoto?
Namba moja ni fanya degree ya medicine mwanzo, na ili uingie katika degree ya medicine lazima uwe umepita mtihani. So lazima ujikaze na some kwa bidii pale high school ili uweze kuingia medicine. So ukimaliza medicine miaka 5, unaenda internship mwaka mzima. Ukiwa internship ukimaliza sasa ndio unarudi, tunaita masters. So masters ina Kenya inachukua miaka 3.5 ili sasa uweze kuqualify kama daktari wa watoto. So ukimaliza hiyo ndio sasa unasema umefika mboga. Personality ambayo one iko lively, iko outgoing, iko inapenda watoto na ya huruma. Kwa sababu kuna watu yes ni madaktari lakini hawana huruma. Huwa tunawatuma huko fanya pathology kule.
Aha. Swali la kizushi kidogo, unadhani kwa nini tuko hapa? Mbona wewe unadhani kwa nini wewe ni shujaa?
Mimi ni shujaa kwa sababu ninashughulikia watu ambao hawana voice. And so I'm able to speak up on their behalf. I'm able to fight for their rights. I'm able to say what they cannot say.
Na mtazamaji anaitwa Ruth Wanjiru Kihara, ndiye shujaa wa wiki jumaa hili, mkazi wa Kamakis hapa Ruiru, katika bila shaka kaunti ya Kiambu, karibu tu na kaunti ya Nairobi. Tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na safari yake na mchango wake, maswala yale ya watoto, na anasema kwamba anajivunia na anaonea fahari kubwa mno masuala yanayohusu watoto. Bila shaka anatosha kuwa shujaa, na mwenyewe amemaliza kwa kusema nadhani kwamba yeye ni shujaa kutokana kwamba anazungumza kwa niaba ya yule ambaye hana uwezo wa kuzungumza vile, namzungumzia mtoto. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Shukran daktari kukubali kuzungumza nasi.
Karibu sana.
Naendelea na kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante.
Aha. Kwa niaba ya wote, asante rafiki yangu Njoki ambaye amekuwa mpiga picha upande ule wa pili, meza ya uhariri, wote ambao wamehusika katika kuhakikisha kipindi hiki kinakuwa shwari jinsi kilivyo. Ewe mtazamaji, twasema asante sana kutazama. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.